Mtazamaji wa MwanaHALISI TV, karibu sana kwenye stori za town. Mimi ni Matilda Peter ambaye ninakuletea habari hizi hapa kuhusu celebrities na maisha yao kiujumla. And of course tunafahamu kwamba kwa sasa hivi kumekuwa na mhemko ama tunaweza tukasema ni story kubwa sana, ambapo Diamond aliweza kuagiza magari yake mawili, ambapo tuliona la kwanza na la pili pia tukiliona limeletwa kutoka bandarini kwa njia ya container pale, aina ya Cadillac Escalade. So maneno yalikuwa ni mengi sana kuhusiana na magari hayo ya kifahari, lakini all in all Mnyamwezi tayari magari yake ameshaweka parking pale nyumbani, anasubiri tu msafara wake ambao kama jinsi ambavyo watu wanasema kwamba kutakuwa na msafara wa magari hayo. So hivi punde usiku wa kuamkia siku hii ya leo, msanii Juma Jux aliposti video kwenye ukurasa wake wa Instagram akionekana kuwa na furaha kubwa sana. Lakini pia furaha hiyo iliambatana na video ambayo ilikuwa inaonyesha gari nayo ambayo ilikuwa imetoka bandarini ikishushwa pale nyumbani kwake. Sasa watu walikuwa wanajiuliza, mbona Jux ana furaha kiasi hiki, ni kitu gani kinachompa furaha? Bwana, gari ambayo amekuja nayo safari hii Jux sio ya kitoto, na anaweza kawekwa ni miongoni kati ya wasanii ambao wanamiliki magari ya kifahari, ama tunaweza kuweka kwenye namba ya wasanii ambao wanamiliki magari makali Bongo. Hii gari ambayo amekuja nayo sasa hivi ni aina ya Mercedes Benz 2016, ambapo imetajwa kugharimu dola za Kimarekani 49,000. Hii ni sawasawa na zaidi ya shilingi milioni 100 za Kitanzania. Kutokana na gari hiyo ambayo inaonekana ni white color na simple hivi, iko kwa chini kidogo, lakini pia tumeona akichukua video mpaka ndani, lakini pia akiwa happy na watu wake wa karibu kama jinsi ambavyo video hii inavyoonekana. So wasanii mbalimbali wamempongeza. Of course hata Diamond Platnumz unaweza kuona pale kwenye ukurasa wa Instagram kwa chini ameshuka naye akacomment kuonekana kumpongeza kwa kile ambacho amekifanya. Sawa. So tunafahamu kwamba Diamond pia anamiliki magari ya kifahari, Jux naye pia hivyo, hata Ommy Dimpoz naye pia ana range yake moja kali sana. So tunaongeza wasanii lakini pia hii inaendelea kuleta motisha kwa wasanii kuendelea kufanya kazi kwa bidii kutokana na jinsi ambavyo wanaonekana kupata pesa za kununua magari ya kifahari, na ndivyo ambavyo inahitajika kuonekana. Mimi ni Matilda Peter, endelea kufuatilia MwanaHALISI TV for more updates and news.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.